Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwa wal akhawat, kuanzia tarehe ya leo insha Allah, tarehe 3, tutakuwa tunasomeana baadhi ya fatwa za baadhi ya wanawazuoni kuhusiana na masala yanayofungamana na funga kwa watu wenye heidhi ama nifasi, yani funga zao na taratibu zao zinapotokezea baadhi ya matatizo katika hizo siku zao, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara nyingine watu wanakuwa hawajui tatizo lile walisolve vipi kutokana na funga zao. Kwa hiyo tutakuwa tunasomeana baadhi ya fatwa ambazo wamezitoa wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa kabni al-Uthaymin wa Sheikh al-Allama Salih bin Fauzan wa Sheikh Ibn Baz wa ghairihim, na wengineo katika wanawazuoni. Pengine tutastafidi kwenye moja au mawili au matatu tuweze kuyatumia katika mustakbali wetu na mustakbali wa funga zetu insha Allah.
Yaqulu sail, anasema muulizaji kumuuliza Sheikh al-Fadil au fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin, yaqul: idha tahurat almar'atu ba'da al-fajri mubasharatan, atakapotaharika mwanamke mara tu baada ya alfajiri, yani imeingia alfajiri na yeye ndo anapata uhakika wa kwamba tayari mimi nishakuwa safi kutokana na heidhi niliyokuwa nayo au nifasi niliyokuwa nayo au chenginecho. Kwa hiyo akitaharika mubashara baada ya alfajiri, yani kupata ule uhakika wa kwamba tayari mimi nishasafika, hal tamsiku wa tasumu hadha alyaumi, je, ajizuie yani kula na kunywa na kufanya mambo ambayo humfunguza mtu. Je, ajizuie na aifunge siku hii? Wayakunu yaumuha laha, na je siku ile itakuwa ni yake, yani anahusika yeye kushikamana na ibada ya funga? Am alaiha qada'u dhalika alyaumi, au kwa sababu kapata yani tahara ile kaihakiki baada ya kuchomoza alfajiri, yani asifunge yani ajizuie halafu aje alipe siku ile. Aljawabu, Shekhe akajibu, idha tahurat almar'atu ba'da tulu'i alfajri, atakapotaharika mwanamke baada ya kuchomoza alfajiri, yani ule uhakika wa kutaharika kaupata baada ya kuchomoza alfajiri, sio jana usiku kwamba kalala nayo, kesho tukijaaliwa itakuwa mimi nishakuwa tahara nije nifunge. Hamna, bali uhakika kaupata baada ya kuchomoza alfajiri, kwa maana ya kwamba nia ya funga hakulala nayo, ila ametaharika alfajiri, hajala kitu. Kwa hiyo idha tahurat almar'atu ba'da tulu'i alfajri, atakapopata tahara mwanamke baada ya kuchomoza alfajiri, falilulamai fi imsaki hadha alyaumi qaulani, wana wanawazuoni katika kujizuia mtu kutokana na siku hii wana kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, annahu yalzamuha alimsaku baqiyata dhalika alyaumi, Kwamba hakika mambo yalivyo itamlazimu mwanamke huyo kujizuia na vitu vyenye kufunguza baki ya siku ile. Walakinahu la yuhsabu laha, lakini haihesabiwi kwake, ajizuie tu asile kwa sababu alitaharika alfajiri, lakini haitohesabiwa kwake kwamba amefunga. Anasema la yuhsabu laha bal yajibu alaiha alqadau, bali itakuwa ni wajibu juu yake kulipa. Wa hadha huwa almashhuru min madhhabi al-Imami Ahmad, na hili ndilo mashuhuri katika madhhabu ya Imamu Ahmad rahimahullah. Walqaulu thani, hiyo ni kauli ya kwanza, kwamba kwa vile kapata uhakika wa kufungua wa kutaharika baada ya kuchomoza alfajiri na si kabla yake, kwa maana ya kwamba nia ya kufunga hakulala nayo, basi anatakiwa ajizuie asile siku ile, wala asifanye mambo ambayo humfunguza aliyefunga, lakini haihesabiwi kwamba siku ile kafunga. Yani hata afunge haihesabiwi siku ile kwamba anapata thawabu za funga, bali atajizuia halafu aje ailipe siku ile. Hii ndo kauli mashuhuri katika madhhabu ya Hanbaliya na imamu madhhabi al-Imam Ahmad rahimahullah. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, annahu la yalzamuha, kwamba hakika haitomlazimu yeye antamsika baqiyata dhalika al-yawmi, kujizuia baki ya siku ile. Haitomzuia yule mwanamke kujizuia kwenye baki ya siku ile aliyopata tahara alfajiri, yani baada ya kuchomoza alfajiri, yeye atakula kama kawaida. Li'annahu yawmun la yasihu sawmaha au sawmuha, kwa sababu ile ni siku ambayo funga yake haisihi, fihi, ndani yake. Likauniha fi awwalihi hailatun, kwa kule kuwa kwake pale mwanzo wake alikuwa ana hedhi, yani mwanzo wa siku umeingia, ule muda wa kuanza funga umeingia, alikuwa bado anajihesabu yuko katika hedhi. Tahara kaja kuiona alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri, shaingia alfajiri tayari, ndo amekuja kuiona tahara na kupata uhakika. Kwa hiyo huhukumiwa kwamba wakati wa mwanzo wa funga yake alikuwa ana hedhi, si mtu wa funga. Sasa haitosihi funga yake. Anasema likauniha fi awalihi hailatun, kwa sababu kule mwanzo wake alikuwa na hedhi, laisat min ahli siyami, si katika watu wa funga. Wa idha lam yasih lam yabqa lilimsaki faidatun, na ikiwa ndo tumehukumu hivyo kwamba funga haitosihi kwa sababu pale mwanzo wa siku alikuwa hajajijua kwamba yuko tohara mpaka imeingia siku yenyewe, kwa hiyo haitobakia. Anasema kwa sababu idha lam yasih lam yabqa lilimsani faidatun, ikiwa funga yake haitosihi basi hakutobakia lilimsaki, kwa kule kujizuia kwake, faidatun, faida yoyote. Wa hadha zamanu zamanun ghairu muhtaramin, na wakati huu ni wakati ambao kwake yeye si wakati ulioheshimiwa, kwa maana ya kwamba si wakati aliotakiwa kufunga, binisbati laha, kwa yeye, liannaha ma'muratun bifitrihi, kwa sababu wakati huu ameamrishwa kula, fi awali nahari, mwanzo wa mchana, bal muharramun alaiha, bali ni haramu juu yake, yani imeharamishwa juu yake swaumaha, ile funga yake, fi awali nahari, ilikuwa imeharamishwa kule mwanzo wa mchana kwa sababu ndo alikuwa na hedhi.
Wasaumu shar'iyyu au wasaumu shar'iyyu, naam, na funga wasaumu shar'iyyi, na funga ya kisheria, kama naalam, kama tunavyoelewa, jamian, sote, huwa al-imsaku min al-mufattirati, ni kujizuia na vitu vyenye kufunguza, taabudan lillahi azza wa jalla, hali ya kuwa unamwabudu Allah azza wa jalla kwa nia hiyo, min tului alfajri, kuanzia inapochomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka linapozama jua. Wa hadha alqaul, na kauli hii, kama tarahu, kama unavyoiona, arjahu, ni yenye nguvu zaidi. Kwa Kiswahili cha moja kwa moja tulichokisoma katika darsa ya leo na fatwa hii ya kwanza ni kwamba kama mtu alikuwa ana hedhi mpaka kubaila alfajiri, yani kabla ya alfajiri hajapata uhakika kwamba hedhi yake tohara yake tayari ishakuja, amekuja kupata uhakika baada ya kwamba alfajiri ishaingia, tuseme watu washaswali alfajiri tu pale mubashara, basi yeye akapata uhakika wa kwamba hedhi imekatika. Bila shaka kuna alama mtu akiziona anajua kwamba hapa jambo limeisha. Kwa hiyo likitukia suala kama hilo, alichokijibu shekhe ni kwamba kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, ajizuie siku ile, asile, asinywe na vitu vyote vyenye kufunguza ajizuie navyo, kauli ya wanachuoni hiyo. Lakini baadaye haitohesabiwa kwake yeye funga ile, bali itakuwa ni kujizuia tu. Na kauli ya pili ni kwamba hakuna haja ya kujizuia, funga siku ile huwa haihesabiki. Kwa hiyo kujizuia kwake hakutokuwa na faida yoyote, ina maana atakula na atakunywa na atafanya mengineyo ambayo anaruhusiwa mtu asiyefunga ayafanye, halafu atakuja kuifunga kwa siku nyingine ile, kwa sababu mwanzo ulipoingia wakati wa kufunga yeye ilikuwa bado hajakuwa na uhakika, yani funga, nia ya funga hakulala nayo. Tufikie hapa leo insha Allah, tuonane katika kikao cha pili kuangalia fatwa nyingine mpaka pale ambapo fatwa tulizokusudia kuzisoma zitamalizika kwenye risala hii insha Allahu taala. Barakallahu fikum wa fina jamia.